Sensa kwa maendeleo,
Jiandae kuhesabiwa.
jiandae kuhesabiwa.
Sensa kwa maendeleo.
Imeonekana kuwa elimu inayotolewa na timu ya uhamasishaji na uelimishaji wa sensa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali inafanikiwa kwa kiasi kikubwa kueneza elimu sahihi katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza na timu ya uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar inayoongozwa na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud ameipongeza timu hiyo kwa kuamua kutoa elimu katika mkoa wake pamoja na kuelezea jinsi walivyojipanga kuelekea siku ya sensa.
Timu hii kubwa muhimu katika mikakati yake kupanga kuja katika mkoa wetu kwa ajili ya kuhamasisha kuhusu swala la sensa. Nikiri kwamba ni kweli sasa Tanzania na Zanzibar ikiwa ni sehemu, ikiwemo pia mkoa wa Kaskazini Unguja, tumo katika harakati za maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi Agosti 2022. Lakini awali kabla ya zoezi hili, ifahamike tu kwamba sensa ya mwisho ya watu na makazi ilifanyika mwaka 2012. Na kwa mujibu wa sensa hiyo, mkoa wetu wa Kaskazini Unguja ulikuwa una wananchi wapatao 187,455. Kwa projections tunakadiria kuwa tuna wastani wa wananchi karibu 242,000 kwa sasa. Hesabu hii itapimwa kwa usahihi zaidi tutakapoingia kwenye sensa tarehe 23 mwezi ujao. Umuhimu wa sensa ni nini? Hili niwaambie tu wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba sensa ya watu na makazi ndiyo msingi wa maendeleo yote ya mwanadamu na mkoa wetu kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu hatutaweza kupanga mipango mizuri ya maendeleo kwa ajili ya wananchi endapo hatuna takwimu sahihi. Kinachotukuta sasa ni miongoni mwa changamoto ya kutokuwa na takwimu sahihi za sensa katika kipindi kilichopita. Na hili nalisema kwa sababu mwaka 2012 mkoa wetu ulipata changamoto ya kuhesabiwa baadhi ya watu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, eneo la Kendwa wananchi walikataa kuhesabiwa na serikali ikalazimika kutumia nguvu kufanya hesabu. Unapohesabu kwa kutumia nguvu, moja ya athari yake ni kwamba anayekujibu maswali yale yaliyomo kwenye dadisi au nyewe mnaita dodoso, hataweza kukujibu unavyotarajia. Atakujibu kiasi cha kuwa ametimiza ule wajibu mbele ya macho, lakini hakukupa ukweli. Hili linathibitishwa na nini? Hili linathibitishwa na hali halisi ya idadi ya watu kwenye nyumba kwa eneo hilo la Kendwa likilinganishwa na eneo la Bumbwini. Tumefanya sensa ya majaribio mwezi wa mwaka jana, mwezi wa 10 nadhani mwaka jana. Na katika sensa ya majaribio mwaka jana tuliweza kuona kwamba kwa upande wa kijiji cha Kendwa nyumba moja ina wastani wa kukaa watu 15. Ukienda kwenye sensa ya watu na makazi ya 2012, wastani wa kitaifa nyumba moja inakaliwa na watu watano, wanasema ni 5.5. Kwa kuwa mtu hakuna nusu, tunaweza tukasema 6. Kwa hiyo ni watu 6. Ukienda kwenye uhalisia almost ni mara 2.5. Kwa hiyo hii ina maana kwamba takwimu tulizonazo zinaweza zikawa hazina uhalali wa usahihi. Zinao uhalali lakini hazina usahihi.
Mwajuma Hamisi ni kati ya timu ya uhamasishaji kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Alikuwa na elimu ya kuelimisha wananchi katika baadhi ya vitongoji vya mkoa wa Kaskazini.
Wananchi wetu wako hivi idadi yao, kwa hiyo na sisi tujipange kupitia hivi ili kutatua hizi hali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo muhimu atakapofika ni zile taarifa sahihi ambazo ndizo ambazo zitaisaidia serikali sasa kuendeleza kupanga ile mipango yake kwa uhakika.
Mm.
Unaona, maisha magumu yamepanda, lakini wao hawaelewi. Hata nyumbani kwako kama una watoto watano, huwezi kupika nusu kilo, utawalaza na njaa kwa uhakika.
Ndio lazima. Mhm.
Kwa hiyo unapika manake kwa mujibu wa watoto wako uliokuwa nao, wale mchana na usiku washibe. Kwa hiyo na serikali ili iweze kutatua matatizo haya na changamoto zilizomo za maisha kwa wananchi, inafanya sensa kujua idadi ya watu wake, lengo sasa kuweza kukava haya matatizo na kutatua.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo taarifa zenu ambazo zitakuwa sahihi ndizo ambazo zitasaidia serikali katika utatuzi wa matatizo haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muhimu nyinyi ni ushirikiano kwa makarani ambao watakaopita katika.
Majumba yetu siku ya tarehe 23 tukijaliwa inshallah. Mwezi wa 8. Haya inshallah.
Nao wananchi waliotembelewa na timu ya uhamasishaji katika vitongoji vyao walikuwa na haya ya kuuliza kuhusiana na siku ya sensa.
Tumezoea kwamba unapohojiwa sasa hivi au unapotaka kufuata kitu chochote lazima kunatakiwa kitambulisho cha Mzanzibari, Mtanzania. Lakini je, kuna baadhi ya watu mitaani wanataka kuhesabiwa wanayo taarifa hiyo kwamba hivi vitu lazima sisi tuwe navyo? Kwa sababu mimi nitasoma naandikwa sijui hichi, na ndio maana nikawa nakuvizia hapa nikuulizie, lakini kwa bahati nitasoma mimi. Lakini je, kuna wengine watu ambao watu wazima sana naona na wana taarifa kwamba kwa sababu mitaani kuna watu tutahesabiwa tu, lakini mimi nitakuwepo, lakini hajui kwamba mimi ninahesabiwa siku ile nataka na hichi na hichi na hichi na hichi ili hesabu yangu itimie. Likoje hili?
Hili swala unajua katika maandalizi yake ya kuandaliwa kuanzia ngazi ya juu taifa mpaka chini kata, masheha wamepewa jukumu kubwa sana kukaa na wananchi kuwaelimisha haya mambo, na kuna kamati zimeundwa huko chini hizo za kufanya hiyo kazi ya uhamasishaji tu na kuwaeleza wananchi. Ila sisi ni timu kubwa ya uhamasishaji, tunapita na changamoto hiyo unayozungumza ndio tunakumbana nayo huko mitaani tukiingia, kwamba kunaonekana kama kuna mapungufu makubwa masheha hawajafanya.
Makubwa mno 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 mno.
Elimu kwa wananchi ni ndogo sana juu ya hili jambo, tumeliona na sisi tunapita sasa hivi, lakini kamisa wa sensa ya watu na makazi wa mwaka huu 2022 Balozi Mohamed Haji Hamza atakuwa na ziara kwa kila shehia mwezi huu hapo wa 8.
Umeliona eh?
Ukianza tu tunaanza naye misafara katika shehia. Sheha anatakiwa awepo katika eneo lake akusanye na wananchi wake.
Kwa sababu unajua baadhi ya masheha wanakuwa kama vizuizi huku kunako jamii, labda kuna watu wengine kwa pengine wanakuwa hawawasiliani vizuri kwa mambo yao mengine. Lakini kama lipo hili, huoni kwamba labda kuna kaa nyingine zitakosa taarifa muhimu ya kuliko pengine nyinyi mnakuja unazungumza na sheha, sheha yuko hapa, pengine mnazungumza naye, lakini nyuma ya sheha huku watu watakuwa hawana taarifa, na ndo lengo kubwa kwamba hii sensa inafanyika kwenye jamii, sio kwa sheha peke yake. Lakini mngefanya jambo la busara mkaprove kwamba huyu ndani ya jamii sio sheha tu, hii jamii yenyewe, hebu turuke twende nyumba ile pale tukatafuta taarifa ziko kama zinavyotolewa.
Kwa bahati nzuri sisi ni kikosi cha uhamasishaji na kikosi hichi hakijatoka mitaani, ni waandishi wa habari. Mimi naitwa Mwajuma Hamisi, ni mtangazaji ZBC Radio. Sawa, nafanya vipindi TV na radio natangaza. Ushafahamu eh? Lengo ni hili moja. Kamisa akianza tu kutaka kuanza kupita mitaani, kwanza kutakuwa na matangazo, shehia ambazo atapita kamisa na kikosi chake kuhamasisha. Hiyo moja, kwa lengo tu la kuwaweka standby wananchi kufahamu. Lakini mimi mwenyewe kama mimi nimo katika timu uhamasishaji, tuna vipindi tunafanya na hawa maofisa ZBC. Wanakaa studio, tunawauliza maswali na wananchi wanapiga simu wanauliza maswali. Kile ambacho unakihisi wewe kinakukwaza. Kipindi cha juzi anwani ya makazi ilitawala kwa sababu watu hawakufahamu zile namba zilivyowekwa, ilikuwaje, hakukuwa na pale ndo wilaya ilipofeli, haikufanya uhamasishaji juu ya suala la anwani za makazi.
Kuna tunaona nyumba kuna ingine ndio
Alafu wanawasukumizia ofisi ya mtakwimu mkuu. Wakati walikaa kwamba lile zoezi lilikuwa lifanyike ofisi ya takwimu, wilaya wakavamia kama walivyovamia interview za makarani kwamba wanataka wazifanyie wao mawilaya wenyewe, lakini hawaziwezi. Kwa hiyo pakawa pana gepu kubwa sana. Kuna baadhi ya nyumba, kwa sababu anwani ya makazi ni matayarisho ya zoezi la sensa.
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ninavyokuambia, nimekuta nyumba yangu imetiwa nambari tu, imepigwa kiruo cha rangi ya manjano, katiwa nambari. Lakini niulize ile
Kwa sababu gani hufahamu?
uniulize ile nambari ya nini?
Hujui.
Sijui. Kwa hivyo ina maana huku nyuma mimi nashauri, ushauri unaweza kuwa unakubali unakataa. Mtizame nyuma sana kuliko hapo mnapolenga kwa sheha, kwa sheha, kwa sheha, kwa sheha.
Sheha na watu wake.
Lakini huku nyuma kutupu.
Sheha na watu wake. Nakwambia hilo, sisi tunapita kuhamasisha. Tunaona mwezi mzima huu tunazunguka.
Mnaona eh?
Yani mtu unamuuliza, unajua sasa anaambia tunafanya uchaguzi eh? Umenifahamu? Anasema tunafanya uchaguzi.
Nakufahamu sana
Imagine. Manake hana hata know how yoyote ambayo
kwamba kuna kuja kitu kimuhimu cha taifa.
kwa tunapiga kazi tukitoka asubuhi mpaka 12.
Sawa, nashukuru kwa kunijibu swala langu, lakini mtambue hivyo.
Sisi wenyewe tunajua.
Asante, kazi njema.
Haya sana.
Fahamu tu ni kwamba tu anahesabu watu wanaoishi Tanzania.
Wewe ni nani na kuhesabiwa?
Be?
Pangaje na kuhesabiwa?
Sijajipanga maana hata yani sijawahi kupata hata hiyo nanili.
Ushawahi kupata elimu ya sensa?
Hapana, sijawahi kupata.
Unajua kupata elimu ya sensa? Labda una wito gani kwa wale wanaohamasisha sensa kuweza kutoa elimu mpaka watoto ifikie?
Nilichoona tu kwanza watoe kwanza elimu ya sensa ili kila mtu aweze kuhesabiwa.
Labda na siku hiyo ya sensa ikifika, una wito gani? Tarehe 23 Agosti.
Wito nitakuwepo. Nitakuwepo.
Itakuwepo. Na unaambiaje wananchi kuweza kuhesabiwa?
Be?
Unaambiaje wananchi kuweza kujitokeza kuhesabiwa?
Waje wahesabiwe na pia wapate na elimu ya sensa.
Naitwa Saada Hija Muhammad.
Tuambie sasa, ulifahamu vipi neno sensa?
Sifahamu,
Ulifahamu? Je, ushawahi kupata elimu ya sensa?
sijawahi, sijawahi kupata,
Kwa hiyo hujui nini kuhusu sensa?
sijui.
Kile kipeperushi ulichopewa je, kuja kusoma?
Nimekisoma lakini nimekisoma juu juu.
Kwa hiyo una wito gani kwa serikali ama kwa sheria ili kupata elimu ya sensa?
Tutawapa ushirikiano hao watakao kupita majumbani kwa kutusajili.
Lakini kwa hiyo hujai kupata sema sasa sijai kupata elimu ya sensa wala sijui nini sensa.
Ndio hivyo, sijawahi kupata elimu ya sensa hata kidogo.
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Juma Makame, ambao kwa sasa ni mkuu wa soko hili la Kinyasini iliyoko katika wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Na takriban kuhusu masuala ya sensa tunaelewa vizuri sana, mimi pamoja na watendaji wangu tulioko hapa sote, na kwa kuwa tunaelewa umuhimu wa sensa katika shughuli zetu za hapa sokoni tunavyozifanya, basi huwa tunapata muda tunatoa elimu za sensa ili watu kuelewa ule umuhimu wa sensa na kuweza kushiriki vizuri sana, kwa sababu hiyo ni njia mojawapo ya uhamasishaji. Sote sisi watendaji wa serikali tunatakiwa tuweze kuhamasisha masuala ya sensa, kwa sababu sensa ni muhimu sana. Sasa tunamopita humo katika kufanya kazi zetu humo kwa wafanyabiashara mbalimbali, lakini pamoja na wanunuzi wanaokuja hapa. Tuna wanunuzi kutoka maeneo mbalimbali, takriban mkoa wa Kaskazini huu pamoja na mkoa wa Mjini pamoja na hapo mkoa wa Kusini, wote wanakuja kufanya biashara zao hapa kwa kununua ama kwa kuja kuuza. Kwa hivyo wote hawa sisi tuna jukumu la kuwahamasisha, kuwaelewesha umuhimu wa sensa na vile vile kuwahamasisha washiriki kikamilifu katika masuala ya sensa.
Itakuwa watu wote wako mitaani au itakuwa kazi ya serikali itakuwa siku ile
Maskuli yanafungwa, skuli wanafunzi wanafungiwa, lakini makazini watu watakwenda. Na kwa sababu swali linakuwa ni hili moja, nyumba ambayo uliolala ndio unahesabiwa. Ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, we popote utakapokwenda wakati we ni Mtanzania unahesabiwa. Ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, hilo ni swala jingine ambalo inabidi imekupita we tarehe ya kuhesabiwa 23, hukuwa ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini ikiwa ndani ya mipaka ya Tanzania tarehe 23 popote, basi we unahesabiwa.
Sasa swala lako liko hapo. Mimi niko nje ya Tanzania na mimi ni mkazi wa Zanzibar au Tanzania. Mwandikio sipo, je, haki nitaipata vipi?
Ndio huwezi kuipata, na ndio maana sasa uhamasishaji inayohamasishwa hivi.
Timu hiyo ya uhamasishaji ya sensa ya watu na makazi imeamua kutembelea mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, shehia kwa shehia, nyumba kwa nyumba, mpaka kuhakikisha hakuna mwananchi asiyejua kuwa tarehe 23 Agosti kinafanyika nini hapa nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini, Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.